Masomo yetu mawili Jumapili hii, waraka wa pili wa Petro na Injili ya Yohana, yazungumzia swala la mateso, suffering. Waraka wa Petro, Petro anazungumza na Wakristo ambao walikuwa ni wachache mno enzi za himaya ya Warumi, na mkiwa wachache, mara kwa mara mnagandamizwa. Nimuli abandu batutu, aundi oluya lututu, nomba obututu bwo aundi nobututu bundi bwaukhane. Obututu, mapesa ko ni matutu. Labda wewe hauna kisomo machoni mwa watu ambao wamesoma. Labda wewe ni mama au baba ambaye jamii haikubali katikati yao kwa sababu moja au nyingine. Udogo wetu unafanya kwamba tukateswa. Obututu bwefwe buchiranga nikhusandibwa. Petro yamanya ario, na kwa waraka wake ambao tumesomewa, anawaandikia Wakristo na anawatia moyo. Ababolera mbu, mulaende tawe kata nimuba nimusandibwa, kwamba muhesabu kwamba nyinyi mmebarikiwa. Na unaposoma barua hiyo, Petro anaelezea aina ya masumbuko ya wale Wakristo, kusingiziwa. Mbu kata abandu baba nibabachishira, mwitsulire mbu Yesu Kristo mwene yachishirwa, mwitsulire mbu Yesu Kristo mwene yasandibwa okhula khumusalaba. Kwa hiyo barua ya Jumapili hii ni kwa wale Wakristo katika Asia Minor ambao walikuwa ni wachache mno na ambao waliishi chini ya ugandamizi wa Warumi, the Roman Empire. Mara kwa mara hawa Wakristo waligandamizwa, mara kwa mara Wakristo hawa walitukanwa, kwa maana Ukristo enzi zile haukuwa ni Ukristo ambao ni wa watu wengi. Bali butwa a very small community in an empire that did not believe in God. And so they went through a lot of suffering. And Peter writes his letter to them. Ababira mbu mwifwire. Ababira mbu mujihesabu kwamba mmebarikiwa kwa sababu ninyi mnasumbuliwa kwa ajili ya imani yenu.